Karibu tena katika channel yako pendwa ya The One Official. Ikiwa ni mara yako ya kwanza, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment pamoja na kugusa alama kengele ili usipitwe na update mbalimbali ambazo zina trendi East Africa. Asante. Penzi letu tamu lisoisha hamu. Haya ni maneno ya Zari the Boss Lady. Ni maneno yaliyotoka katika uvungu wa moyo wake. Mara nyingi watu wengi wamekuwa wakizungumzia mapenzi yake na Diamond Platnumz. Leo uvumilivu umemshinda, akaamua akiweke wazi kile ambacho kipo ndani ya moyo wake. Yeye na Diamond Platnumz wana mapenzi makubwa sana, mapenzi ambayo hayaishi hamu, mapenzi ambayo ni matamu sana. Wacha ni mnukuu Zari the Boss Lady. Ni maneno marefu lakini maneno ambayo yana maana kubwa sana wewe ambaye uko katika mapenzi. Zari the Boss Lady ameandika hivi: naamini ninaandika hivi nikiwa na akili zangu timamu. Kusema kweli, mimi Zari the Boss Lady ni mwanamke ambaye nimepitia mahusiano mingi sana, mingi sana, na kusema kweli mahusiano yangu yalikuwa ya aina yake. Siwezi kusema kwamba sikuwa na furaha kipindi hicho ukilinganisha na wakati huu. Hapana, nisiseme uongo. Lakini leo niko hapa kuzungumzia furaha ambayo nilipata wakati niko na Abduli, umaarufu wake Diamond Platnumz. Kusema kweli, mapenzi yangu mimi na Diamond Platnumz ni mapenzi ambayo yalianza kimasiara masiara, ni mapenzi ambayo yalinifanya nijione mimi kama mimi mwanamke ambaye hakuna mwanamke mwingine ambaye angeweza kuchukua nafasi yangu. Kusema kweli, mapenzi ambayo sikuwahi kuamini kama ingekuwa makubwa na kila mtu kuvutiwa na mapenzi yetu. Mimi na Diamond Platnumz tulipendana sana, na anaweza kusema kwamba mimi nilimpenda sana Diamond Platnumz kuliko yeye alivyonipenda. Ilifikia wakati siwezi kufanya kitu bila ya kumuuliza Diamond Platnumz. Ilifika wakati siwezi kulala mimi bila ya kuongea na Diamond Platnumz. Marafiki zangu ambao walikuwa matajiri wakubwa kule South Africa walinigomba na kunikataza sana kuwa na Diamond Platnumz. Kiumri Diamond Platnumz alikuwa mdogo sana, na kifedha kipindi hicho alikuwa mdogo sana kwa upande wangu, lakini kusema kweli nilimpenda sana Diamond Platnumz. Umbali ulitaka kuharibu mahusiano yetu mimi na Diamond Platnumz, lakini tuliweza kusolve issue hiyo. Diamond aliniambia nilipaswa kutoka South Africa na kuja Tanzania ili mapenzi yetu yazidi kuimarika. Ndipo kwa kuwa nilimpenda sana Diamond Platnumz, nilikuwa tayari kuacha watoto wangu peke yao South Africa na kuja Tanzania. Ilikuwa vigumu sana wanangu ambao niliwapenda na kuwazoea kuweza kuwaacha na kuja kwa Diamond Platnumz. Kwa kuwa nilimpenda sana Diamond Platnumz, nilikuwa tayari kufanya kila kitu ili niweze kumfurahisha. Furaha yake ilikuwa furaha yangu, kicheko chake kilikuwa kicheko changu. Ndipo nilipoamua kuhama South Africa na kuja Tanzania. Kwa mara ya kwanza niliingia Tanzania. Kusema kweli, Watanzania ni wakarimu mno na walinipokea kwa mikono miwili. Hapo ndipo mapenzi yetu na Diamond Platnumz yalianza katika nchi ya Tanzania. Kusema kweli, South Africa tunaongea Kiingereza tu. Ilikuwa vigumu mimi na familia ya Diamond Platnumz kuweza kushirikiana katika mambo mbalimbali, lakini kutokana na upendo ambao tuliokuwa nao tulivumiliana kwa kila hali. Muhimu furaha tu ni furaha. Ndipo kwa mara ya kwanza Diamond Platnumz alinitambulisha kuwa mimi ndiye mpenzi wake. Nilikuwa na furaha kubwa sana na kusema kwamba nimepata mtu ambaye wa kufuta majonzi yangu, kwani kipindi hicho nilifiwa na mtu wangu wa karibu sana ambaye nilikuwa nikimpenda, baba yangu. Ndipo Diamond Platnumz aliondosha huzuni yangu kwa mapenzi yaliyokuwa akinipa. Diamond Platnumz alikuwa haamini kama kwamba mimi na yeye tungeweza kuzaa. Aliniuliza kwamba vipi inawezekana mimi na wewe tukazaa. Kwa kuwa upendo wangu na mapenzi makubwa ilikuwa kwa Diamond Platnumz, nilikuwa tayari kufanya kila kitu ili nimdhirishe. Basi Diamond Platnumz kwa mara ya kwanza niliweza kushika ujauzito wa mtoto wake anaitwa Tiffah. Sikuweza kuamini kwamba ningeweza kupata mtoto wa kike, kwani ilikuwa ndoto yangu ya miaka mingi sana siku moja nipate mtoto wa kike. Lakini Mungu sio Asumani alinisaidia kupitia Diamond Platnumz kuweza kunipatia mtoto wa kike. Nilijifungua salama, mtoto alikuwa mzuri mno na mtoto tukampa jina la Tiffah. Ndipo vyombo vya habari mbalimbali zilichapisha habari zetu na kusema kwamba nimepata mtoto na jina lake anaitwa Tiffah. Mama Diamond Platnumz alinipenda sana na alifurahi sana, kwani alitambua kwamba Tiffah ndiye aliyekuwa mjukuu wake wa kwanza kwa Diamond Platnumz. Ndipo furaha yangu ilizidi kuongezeka kwa Diamond Platnumz. Familia yangu ya South Africa ilimpenda sana mwanangu Tiffah. Marafiki zangu walionyesha upendo mimi baada ya kujifungua. Zawadi mbalimbali niliweza kuzipata, zilikuwa nyingi mno mpaka niliweza kukosa sehemu ya kuziweka. Mapenzi yangu kwa Diamond yalizidi. Diamond ilifika kipindi hakuweza kurekodi kwa sababu ya kumwaza mwanawe Tiffah. Diamond alisema kwamba tulipaswa kuwa na mtoto mmoja tu, mmoja tu, yani Tiffah. Lakini nikamwambia ikiwa unataka nikuzalie, nipo kwa ajili yako. Mapenzi yangu makubwa yako kwako Diamond Platnumz. Diamond Platnumz alikuwa yuko busy sana kutokana na kazi yake ya mziki, lakini hiyo haikumfanya tusahau mimi na Tiffah. Mara nyingi tulikuwa tukiongea ikiwa yeye yuko nje ya nchi au yuko sehemu ambayo ni mbali na makazi yetu. Ndipo Diamond Platnumz akaachia nyimbo nzuri sana ambayo ilihusu maisha yetu, nyimbo ambayo ilinitoa machozi kila siku nikisikiliza. Ni nyimbo ambayo iligusa moyo wangu sana. Kusema kweli, Diamond Platnumz ndiye mwanamume ambaye aliziweza kuzishika hisia zangu. Ni mwanamume ambaye alinipa kile kitu ambacho nahitaji. Ni mwanamume ambaye alijua Zari the Boss Lady nini nahitaji. Hafla bimvu tukapata mtoto mwingine, mtoto wa kiume kwa jina anaitwa Nilan. Mtoto ambaye Diamond alisema huyu ni mwanangu. Mtoto ambaye alikuwa na mapenzi makubwa kwa Diamond Platnumz. Diamond nilimpenda sana. Mashabiki wa Diamond walinipenda mno. Nilikuwa na fans base wengi ambao niliongeza wakati niko na Diamond Platnumz. Kila nikiingia katika social network, jina ambalo lilikuwa likitajwa ni jina langu na Diamond Platnumz. Hii ni sehemu ya kwanza tu ya maneno ambayo Zari ameandika kwa Diamond Platnumz. Usikose sehemu ya pili ambayo inamhusu Zari the Boss Lady na Diamond Platnumz. Asante.